Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani.
Na shindano la Carabao Cup au League Cup kwenye hatua ya nusu fainali huwa linachezwa mkondo wa nyumbani na ugenini, huku shindano la FA Cup lenyewe hatua ya nusu fainali huchezwa mchezo mmoja tu katika uwanja huru, yani neutral pitch, na utaratibu huu ulianza tangu mwaka 2008. Rasmi Arsenal imefuzu tena kwenye UEFA Champions League kwa mara ya pili mfululizo. Na bodi ya ligi kuu ya Uingereza ilitoa taarifa baada ya vilabu vinavyoshiriki ligi kuu hiyo pendwa duniani kuomba kura zipigwe ili kuangalia uwezekano wa kuifuta VAR, teknolojia ya usaidizi kwa waamuzi, kufuatia kutofurahishwa na namna inavyoendeshwa. Makosa bado yanavigharimu vilabu hasa vidogo vyenye fanbase ndogo ya mashabiki. Mke wa zamani wa kiungo hatari sana enzi zake Ricardo Kaka ametufichulia jambo lililopelekea yeye kupeana talaka na mwanakabumbu huyo akidai alikuwa mkamilifu sana kwake. Namnukuu, "Kaka hakuwahi kunisaliti mimi, alinisimamia vyema sana mimi, alinipa familia bora, lakini mimi sikuwa na furaha. Kuna kitu kilikosekana. Tatizo lilikuwa ni kwamba alikuwa mtu mstaarabu, mkamilifu sana kwangu." Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya. Xavi naye ametoa nafasi kwa vijana wa La Masia 15 kucheza michezo yao ya kwanza kwenye soka la kulipwa tangu ateuliwa kama kocha mkuu mwezi Novemba 2021. Wachezaji kama Lamine Yamal, Pau Cubarsí na Fermin Lopez hawa wote wamepata nafasi ya kucheza mchezo wao ya kwanza na Barcelona chini ya Xavi. Na mchezaji Darwin Núñez amekamatwa na kibendera cha kuotea, yani offside, mara 45 katika kipindi cha misimu miwili, idadi ambayo ni ya juu kwa wachezaji wote wa EPL, akiwa na wastani wa kuotea kila baada ya dakika 80. Tano bora ya timu zilizowahi kuwa na msururu mrefu wa kushinda taji la ligi kuu kwenye zile 10 za juu barani Ulaya. Bayern Munich msimu wa 2011-12 mpaka msimu wa 2022-23 akiwa amebeba mara 11 mfululizo. Celtic msimu wa 2010 na 11 mpaka msimu wa 2019 na 20 akibeba mara 9. Juventus 2010 mpaka 2011, 2019 mpaka 2020 akibeba mara 9. Rangers msimu wa mwaka 1987-88 mpaka msimu wa 1996-97 akibeba mara 9. Celtic msimu wa 1964 1965 mpaka msimu wa 1973 1974 mara 9 mfululizo. Kuna Lyon mara 7, Celtic mara 6 tena, Inter, Porto na Real Madrid wote wakibeba mara 5. Na mkongwe na mchambuzi wa michezo hivi sasa Rio Ferdinand anasema mchezaji yoyote anayekwenda Manchester United ni lazima atakuwa mbaya. Mfano Ronaldo Araujo kuhusu kwenda Man United, kama mimi ni mchezaji kama Araujo ni miongoni mwa mabeki bora duniani, kwa nini niende Manchester United? Ukijaribu kulitazama ni mchezaji yupi aliyekwenda United na kuwa bora? Varane amekuwa mbaya, Casemiro ameshuka kiwango naye. Haya yamejiri kufuatia United kukumbwa na msimu mbovu wa ligi kuu msimu wa 2023-24. Huku mshambuliaji wa zamani wa Uruguay Diego Forlan ndiye mshindi pekee wa kiatu cha dhahabu kwenye kombe la dunia, yaani mfungaji bora ambaye taifa lake lilimaliza nje ya tatu bora. Washindi wengine wa tuzo hiyo ya ufungaji bora wote walifanikiwa kushinda ama kombe la dhahabu, yani taifa lake kuwa bingwa, kombe la fedha, yani mshindi wa pili, au medali ya shaba, yani taifa lake kushika nafasi ya tatu katika mchuano husika ya kombe la dunia. Hata hivyo, Forlan alitajwa kama mchezaji bora wa michuano hiyo mikubwa ulimwenguni baada ya kuiongoza Uruguay kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye kombe hilo la dunia la mwaka 2010 nchini South Africa. Vilevile Forlan alikosa tuzo hiyo ya kiatu cha dhahabu baada ya kulingana magoli na Thomas Muller, David Villa na Wesley Sneijder, wote wakiwa na magoli 5 kila mmoja. Ila Muller alishinda tuzo hiyo kwa sababu alikuwa na assist nyingi kuliko hao wengine. Na Manchester United msimu wa 2023-24 ilikumbwa na kesi 65 Za wachezaji kuumia au kuumwa maradhi fulani wakati wa msimu ukiendelea, miongoni mwa sababu iliyopelekea timu hiyo kufanya vibaya msimu huu. Na aliyekuwa kocha wa West Ham United David Moyes amesema vipigo vikubwa vya wagonga nyundo hao vilipelekea walivyovipokea msimu huu ni kutokana na pengo la Declan Rice aliyejiunga na washika mtutu wa London. Naye msaidizi wa Sir Alex Ferguson ambaye alikuwa katika benchi la ufundi Bwana Rene Meulensteen akiongelea Manchester United na Erik ten Hag anasema kiukweli inaleta hali sio ya kueleweka kwa kile kinachoendelea sasa. Kiufupi hakuna kinachoendelea. Unajua, ukiwa kama kocha mpya siku zote unatakiwa kuangazia chaguzi zako ambazo hujawahi kuziweka kwa pamoja mwenyewe. Kwa hiyo inakuchukua vipindi kadhaa vya usajili kabla ya kupata wachezaji unaowataka. Na siku zote nimekuwa nikisema kocha anahitaji kipindi cha miezi 18 ili aiweke timu sawa na ianze kufanya vyema. Lakini mpaka sasa hakuna kati ya hayo ambayo limebakiza matumaini. Hakuna namna mzuri ya uchezaji, tamaduni au falsafa ya klabu, hakuna. Na ukitazama takwimu hazivutii kabisa, akimaliza hivyo. Na wachezaji wanaotajwa kuwa na nafasi kubwa ya kushinda tuzo ya Ballon d'Or kulingana na jarida la Bookmarks ipo kama ifuatavyo: Jude Bellingham, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Harry Kane, Toni Kroos, Rodri, Phil Foden, Florian Wirtz, Messi, Haaland.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.